Moyo, abadilike na akili ili kumkaribia Mungu ambaye alikuwa naye mbali. Lakini kingine, toba sio kibwagizo cha maombi, bali toba ni kanuni ya kumgeukia Mungu, kupokea jambo jipya, hekima mpya na mambo mapya kwenye maisha yetu. Kama tutauondoa Ukristo wetu kutoka kwenye dini tukauingiza kwenye ukiroho, Ukristo wetu hauna maana, kwa sababu Ukristo wetu sisi haudhihiriki katika maneno ya hekima. Ukristo wetu haudhihiriki katika maneno ya mazuri ya kufurahisha watu, bali Ukristo wetu unadhihirika katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Paulo anasema sikuja kwa hekima za wanadamu wala kwa maneno ya kuwashawishi, bali nalikuja katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa Ukristo ni ukiroho. Ukristo ni ukiroho. Tumetolewa wapi? Tumetolewa kutoka kwenye ufalme wa giza, tumeingizwa ufalme wa nuru ambapo Kristo ameketi. Na ndio maana maadui zetu sisi watu tuliookoka sio watu. Maadui zetu sisi ni wakuu wa anga katika majeshi ya ulimwengu wa roho, majeshi ya pepo wabaya, majini yote ndo maadui zetu sisi ambao tunapambana nao, na vita yetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa maombi usipoyatoa kwenye mfumo wa udini, ukaendelea kubaki kwenye mfumo wa udini, usiyapeleke kwenye mfumo wa ukiroho, hautakuja kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Hata toba, badiliko la kweli, hauwezi ukapata badiliko la kweli la maisha.